Vijana katika kaunti ya Isiolo wametumbukia katika jinamizi la dawa za kulevya, ila sasa hali ni hatari zaidi baada ya kuibuka kwa dawa ambayo inawafanya waraibu kutotaka kula na kuishi kwa kutegemea soda pekee. Mwanahabari wetu Willy Lusige alitembea katika sehemu hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo kuhusu athari ya dawa hiyo ambayo inaitwa makete na wakazi wa maeneo hayo.
Ni uzinduzi wa wale watakaowakilisha kaunti ya Isiolo katika tamasha la kitamaduni la wakazi wa kaskazini mashariki almaarufu Kalacha, tamasha linalofanyika katika kaunti ya Marsabit kila mwaka. Idadi kubwa ya wale watakaowakilisha kaunti hii ni wale wa jinsia ya kike. Wale wa kiume ni finyu, mmoja wao akiwa Chokoza anayetafsiri filamu kwa lugha za Kiborana.
Vandemin kumanit van kore ka van kan kore lafalages amepanda van akaenda njenje kufanya nini?
Je, wako wapi vijana wengi wa kiume katika eneo hili?
Kuna dawa ambayo natumai ama I think Kenya mzima ni hapa Isiolo pekee inatumia, inaitwa Kete. Ile dawa ile utafiti imefanyika inaonekana kwamba ni vijana wa Isiolo pekee ndio wanatumia ile dawa.
Makete, aina ya unga unga maalum, ni dawa mpya ya kulevya na hatari ambayo ina sheria za kiajabu kwa watumiaji wake.
Hiyo dawa inaitwa Kete ni dawa ambayo ni aina ya poda, ni aina tofauti na unga. Na ni dawa tunaambiwa kwamba vijana wanatumia na inawanyima chakula. Ile kitu ambao wanafanya kutumia dawa, wakati wanaweza kutumia dawa hawakuli chakula, bali wanatumia soda peke yake. Na hiyo ni mojawapo ya sheria ya hizo dawa, kwamba hawapaswi kukula bali unye vinywaji kama soda.
Waswahili husema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hukimbia. Makete ina makali na makeke ya namna ya kivyake.
Hii dawa inabidi hutaki joto, hutaki jua, unataka mahali kivuli, unataka vitu baridi baridi ili mwili cool. So vile hiyo mwili inakuwa zaidi, unapata mtu ni kama ako na kibaba, unapata mtu kama amechanganyikiwa.
Sio vijana walioathirika pekee, madhara ya dawa hii yameanza kujitokeza kwa watoto wadogo mitaani.
Unatumia soda kwa wingi, unakuta mtoto anatoa jasho, anaoga mara nne kwa mchana moja, usiku anaoga kwa sababu ile jasho anatoa kwa mwili. Unasikia mtu anakimbishwa hospitali na baadaye ako sawa. Unaona mtu anahara damu, anakojoa ya excess. Unakuta mtu mnakaa naye kidogo amebadilika hapa kwa hapa.
Kidole cha lawama kikielekezewa serikali ya kaunti kwa kulifumbia macho na kutia nta masikioni dhidi ya jangamizi hili, licha ya kufahamu wauzaji na wasambazaji wake wakuu.
Kana kwamba kuna mama mmoja pale anakaa Kawash, yeye ndio mmoja wapo ambayo anasambaza hiyo dawa katika vijana wa Isiolo. Na hiyo ripoti tulifikisha kwa idara ya upelelezi, County Commissioner ako na habari, anamtambua.
Serikali ya kaunti ikiahidi kufanya kila iwezalo kuwaokoa vijana katika eneo hili.
We are going to set up youth groups, or we find the youth groups that are existing. We give them some money to start, some capital to start businesses so that they become entrepreneurs and do a lot of businesses so that they are not idle. The youth in Isiolo County have strongly been hit by drugs.
Ujio wa dawa hii mpya almaarufu Makete imekuwa ni hatari kubwa zaidi kwa vijana wa kaunti ya Isiolo, wakililia serikali ya kaunti kuwaokoa. Willy Lusige, KTN News, katika kaunti ya Isiolo.